Biashara, Mungu amekuita kwa hivyo. Ukisema nashawishika nitakuja kuwa mwimbaji mkubwa, nitatembea sehemu kubwa sana. Mungu kama unashawishika ndio Mungu amekuitia hivyo. Mimi Mungu ameniita kuwa na kanisa kubwa Uloa. Hata watu waongee namna gani, nashawishika naenda tu. Yaani naenda tu. Wachungaji wengine wapige porojo, kaone kaone, mimi nasonga mbele. Wengine waseme tusimwite huyo sio mtumishi wa Mungu, nasonga mbele. Baadaye itajulikana. Mwanangu, watu wako design kama hii. Ukiwa unaanza jambo wote wanakuwa kinyume na wewe, ila mwishoni wote wanakuwa pamoja na wewe. Mimi nawaona adui zako wanakuwa pamoja na wewe mbele baadaye kwa jina la Yesu. Watakutafuta kwa jina la Yesu. Watasema tupe kazi na ikae kwako kwa jina la Yesu. Adui zako wakuone kwa jina la Yesu kiinuka. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea. Hebu sema napokea. Hebu sema amen. Nikwambie, hebu sema amen. Mungu amekuandikia mambo makubwa. Hapa hakuna mnyonge hapa. Ukijihesabia mnyonge, dalili mojawapo umelazwa chini. Hakuna. Watu wote waende kinyume na wewe. Watu wakamwambia Daudi, wale kondoo nyikani umemwachia nani? Kuna watu watakwambia wewe, hivi umemwachia nani saluni yako? Umemwachia nani vitambala yako? Jamaa akamwambia wewe, kule nyikani umemwachia nani? Maana